Tu ya Anko wote dunia nzima katika Instagram yetu pamoja na YouTube. Hii hapa inaitwa Napita Tu, mimi naitwa Anko wote dunia nzima, Anko Amiri. Leo tupate nafasi ya kufahamu kiuchache sana kuhusiana na nchi inayoitwa Mongolia. Yes, hii ni nchi ambayo inapatikana katika bara la Asia na imepakana na Urusi pamoja na nchi ya China. Na hii Mongolia ni nchi kubwa zaidi katika zile nchi 19 duniani, lakini ina wakazi wachache jumla ambao wanaishi katika nchi hiyo, zaidi ya wakazi milioni 2.6. Hivyo ina msongamano wa watu waliokuwa wachache sana katika harakati zake za watu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine katika shughuli mbalimbali. Lakini vile vile kihistoria ni sehemu ya kusini mwa Mongolia, ziko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Uchina. Lakini vile vile pia miaka 800 iliyopita nchi ya Mongolia ilikuwa ni moja kati ya milki kubwa sana kabisa katika historia ya milki iliyoenea kuanzia China hadi Mashariki ya Kati ya Ulaya. Hiyo ni moja ya vitu vinavyosifika au vinajulikana kuhusiana na Mongolia. Lakini Mongolia hadi mwaka 1992 ilikuwa nchi inayoitwa Jamhuri ya Watu wa Mongolia na kufuata sera za ukomunisti. Hiyo ndio ilikuwa moja ya sifa yake ambayo imekuwa inatumia nchi ya Mongolia. Lakini vile vile nchi ya Mongolia upande wa dini wapo na waumini asilimia 53 wanaoabudu katika dini ya Wabudha, asilimia 3 ni Waislamu na wafuasi wa dini ya jadi ni asilimia 2.9, wakati wa Kristo wako asilimia 2.2, lakini asilimia 38 hawa ni watu ambao hawana dini. Katika upande wa kauli mbiu yao, watu wa Mongolia wanatumia kauli mbiu inaitwa Dayali Mongoli. Ni moja ya kauli mbiu ambayo imekuwa inawapa nguvu na wao wamekuwa wanaitumia. Asante sana. Napita tu ya siku ya leo kuhusiana na Mongolia, moja ya nchi ambayo inapatikana katika bara la Asia. Imekuwa haizungumzwi sana, lakini ina mengi sana kama unavyoona raia wake hao wako wengi wazuri, wana muonekano ambao wanafanana kama Wachina fulani, lakini wao wamekuwa wanaishi katika aina ya kivyao vyao zaidi. Asante sana kwenye Napita Tu, tuwe tunagusiana hapa, tunapeana comment za hapa na pale, kwa sababu sisi sehemu yetu ni hii na si sehemu nyingine ambayo tunaweza tukakutana sana. Asante, asante na shukran pia.